Hii ni kwa ajili ya mama yangu kipenzi, pamoja na wote duniani wenye tabia kama zake. Niliolewa nikiwa na umri wa miaka 14, tena kwa kudanganywa kwamba napelekwa shule kusomeshwa. Sio sababu ya umri tu, bali hata akili yangu ilikuwa haijui nini maana ya mwanaume.
Wewe, nakuita chumbani sasa hivi.
Kwa sababu ya kushindwa namna ya kuishi na mwanaume, kuna wakati mume wangu alikuwa analeta wanawake mpaka ndani chumbani kwangu, kwenye kitanda ambacho mimi naye tunalala, na kufanya mapenzi mbele ya macho yangu. Eti ananiambia ananifunza namna ya kuishi na mwanaume.
Tunajua kisima kimekauka, inabidi utafute chemichemi nyingine.
Yaani binadamu ndo anayekatisha ndoto za binadamu mwenzie.
Mimi ni mke wa mtu, naomba uheshimu mipaka yako.
Shangazi, nataka nikuulize swali moja. Hivi ni kweli kabisa kutoa ruhusa kuongozana na mke wangu ndio tayari ukaona ndio sababu ya kwenda kufanya yeye kufanya umalaya?
Majira ya saa 2 ulimkuta Linda akiwa amejinyonga. Nini kilijiri masaa 4 nyuma ukiwa na mwili wa Linda nyumbani?
Unaonekana wewe ni mgeni kazini, eh?
Chochote kinachomhusu Linda, majibu yake mnayo nyie.
Huwezi kuuzungumzia huo upuuzi.
Wanasema mama ni rafiki wa mtoto wake. Jiulize, wewe ni rafiki? Mimi nimeamua kunyamaza ili niweze kuwa huru.